Ni namna gani sasa unaweza kubadilisha fikra zako? Kumbe sasa umeshajua kuwa ni akili yangu ikibadilika. Yani hata na mimi Carlson ninajua kuwa mimi kama mwalimu ninajua wazi kuwa pale ambapo akili yangu itabadilika na fikra zangu zitabadilika, ile level ambayo fikra zangu zitafika ndo maisha yangu yatafika. Kila kitu kinasubiri akili yangu ikue, tafakari yangu ikue, ili na chenyewe pia kikue. Ghafla kama ni akili yangu itakuwa kufika level fulani, na mimi maisha yangu yatakuwa vile vile. Watu watajitokeza kwa ajili ya kusupport, watu watajitokeza kwa ajili, unataka tu uende sehemu moja, kuna watu watajitolea magari, miundombinu, yani kila kitu watu watakiweka sawa. Kwa sababu kuna level ambayo akili yako ikifika, kuna vitu haviwezi vikawa uhalisia kwenye maisha yako. Labda mtumishi, nikupe mfano mwingine.
Ndio.
Mfano labda Mwakasege akija labda siku moja kuhudhuria ibada hapa Shalom, alafu akasema kuwa ninasikia njaa. Hivi unajua ni watu wangapi watakuwa wako tayari kutoka nje kwenda kutafuta chakula kwa namna yoyote wamletee yale? Ni watu wengi sana.
Ni kweli.
Kuwa watasema ngoja, hii nafasi niliitafuta sana, ngoja nikatengeneze chakula, mtumishi wa Mungu nimletee ale anibariki, kiwe ni sadaka yangu.
Kabisa. Kabisa ya.
Kwa nini kila mtu atataka kufanya hivyo? Kwa sababu level yake ya maisha hairuhusu tena awe na njaa. Kuna mtu mwingine kwa sababu hajafika hapo, akija akisema hapa ana njaa, watu tutamshangaa tu, tumwambie vumilia, jioni utaenda nyumbani utakula.